Jambo bado liko tu, unakuwa na hofu, unakuwa na udhaifu moyoni mwako na pia unakuwa na mashaka. Hivi ndivyo Danieli pia alipokuwa katika hali hiyo ya unyonge, katika hali hiyo ya udhaifu, katika hali hiyo ya hofu, lakini tunaona malaika anamgusa akiwa katika harakati ya kufikiria, malaika anamgusa, anamwambia Danieli, usiogope, maana tangu ile siku ulipotia maneno yako mbele zake Mwenyezi Mungu, maombi hayo yaliweza kusikika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunajifunza mambo kadhaa hapa kuhusiana na kile kifungu cha Danieli mlango wa 10 sura ya 10 hadi mstari wa 12. Kuna maneno kadhaa ama mafunzo kadhaa ambayo tunajifunza. Jambo la kwanza ni kwamba Mungu husikia maombi tangu siku ya kwanza. Haleluya. Kwamba Mungu husikia maombi tangu siku ya kwanza. Haleluya. Kwa hivyo Danieli alikuwa bado hajaona jibu, lakini mbinguni tayari kulikuwa na mwitikio. Hii inatufundisha kwamba kuchelewa kwa jibu si kukataliwa kwa maombi. Mungu husikia mara moja. Mungu hufanya nini? Mungu husikia maombi mara moja. Kwa hivyo kuchelewa kwa maombi, kuchelewa kujibiwa kwa maombi yako hakumaanishi kwamba haya maombi hayajasikika na Mungu, bali tayari yako mbinguni, tayari mwitikio umefika mbele zake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Biblia inatuambia kwamba tusiwe na shaka kwamba maombi yetu yamechelewa. La hasha. Mafundisho yanatueleza kwamba kuchelewa hakumaanishi kwamba maombi yako hayajafika mbinguni, bali Mungu husikia mara moja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Jambo la pili ambalo tunajifunza siku ya leo kutokana na kifungu hiki ni kwamba kujinyenyekeza humvutia Mungu. Kumbe kujinyenyekeza, kunyenyekea, kumbe humvutia Mungu, kuna muattract Mungu. Kujinyenyekesha kwetu tu. Kumbe kiburi hakisaidii. Kumbe majivuno na kupiga kifua kwamba mimi ndio najua, mimi hapana. Kumbe kujinyenyekeza humvutia Bwana ama humvutia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo malaika alisema Danieli alijinyenyekeza mbele za Mungu. Unyenyekevu ni ufunguo wa kupokea ufunuo na msaada wa Mungu. Kwa hivyo unyenyekevu ni ufunguo wa kupokea ufunuo, ama kunyenyekevu ni ufunguo wa kupokea ufunuo na msaada wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunaponyenyekea mbele zake Mwenyezi Mungu na tuombe, hakika maombi yetu yataweza kumfikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo, kwa sababu kutokana hapa Biblia inasema kwamba malaika anasema kwamba Daniel alijinyenyekeza mbele zake Mungu, na hivyo kunyenyekea kuliweza kumvutia Mungu, akapokea maombi. Akapokea nini? Maombi ya Danieli. Lakini bado Daniel hakujibiwa mara hiyo hiyo. Kwa hivyo instant answers wakati mwingine huwa haifanyiki, lakini wengi wetu huwa tunataka tupate instant miracles. Lakini hapa leo tumejifunza kwamba wakati mwingine maombi huchelewa, na kuchelewa hakumaanishi kwamba maombi yako haijasikika, bali umfikia Mungu na Mungu husikia mara moja. Haleluya. Tunaendelea. Jambo lingine ambalo tunajifunza kutokana na kifungu cha Danieli 10 mstari wa 10 hadi 12, Biblia inasema kwamba Mungu huleta nguvu wakati wa udhaifu. Vyema sana. Wakati tunakuwa udhaifu, wakati tunakuwa nyonge, hapo ndipo Mungu anajidhihirisha na kutupa nguvu. Hii nguvu inatusaidia kuendelea hata kama tumeanguka kwa wokovu. Mungu analeta nguvu katika udhaifu na katika unyonge wetu.
Kwa hivyo mpendwa, wakati unaona kwamba, wakati unahisi kwamba umeanguka kwa wokovu wako, huenda kuna hali fulani imekufanya mpaka ukarudi nyuma. Elewa kwamba Mungu anasema ya kwamba katika unyonge wako anakupa nguvu. Katika wakati unakuwa na hofu, Mungu anakupa nguvu ya kuendelea kuwa na tumaini, ya kuendelea kukaa ukisubiria majibu kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Haleluya. Danieli alianguka chini kwa hofu, lakini aliguswa na kutiwa nguvu. Hata tunapohisi tumedhoofika, Mungu hututembelea na kutuinua. Katika unyonge wetu pendwa, Mungu anatutembelea na kutugusa na kutuinua kutoka mavumbini, kutoka chini, katika hali hiyo ambayo unaona kwamba imekuletea wasiwasi, katika hali hiyo ambayo unaona kwamba imekuletea hofu mpaka unaona mwisho nguvu zimekuishia. Hapo ndipo Mungu anakupa nguvu, anakutia nguvu pendwa. Kwa hivyo Biblia inatuambia kwamba tusije tukakuwa na hofu, tusije tukakuwa na wasiwasi, tukijua kwamba pengine tunajidanganya kwamba maombi yetu haijajibiwa. Ndiposa unaona kwamba Mkristo mzuri anapoomba anakosa kujibiwa wakati huo huo, anakosa kupata muujiza wa haraka, anatumia alternative B. Pale anaenda kwa waganga, anatafuta usaidizi kutoka kwa waganga. Biblia haijatuambia hapa, manake nimesoma vizuri, lakini hakuna mahali Biblia imesema kwamba wakati Mungu anachelewa kukujibu, tafuta usaidizi kwa waganga. Hapa Mungu ama Biblia imesema kwamba unyenyekevu wako unamvutia Mungu. Danieli alianguka chini akiwa na hofu, akiwa na udhaifu, lakini Biblia imesema kwamba katika ule hali ya udhaifu Mungu anakupa nguvu ya kusonga mbele, ya kusubiri, ili usikate tamaa. Maana wakati unakata tamaa, hakika utapoteza kila kitu. Lakini Biblia inasema kwamba tuendelee kumtafuta Mungu, tuendelee kumsubiri Mungu, tuendelee kunyenyekea mbele zake. Tunaponyenyekea mbele zake, hakika kwa wakati wake Mungu anaenda kutujibu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo ambalo tena tunajifunza kutokana na kile kifungu, nasema kwamba uko katika vita vya kiroho usivione. Haleluya. Kifungu hiki kinaendelea kueleza kuwa kulikuwa na upinzani wa kiroho. Hii inatukumbusha kuwa kuna mapambano ya rohoni yanayoathiri majibu yetu, hivyo tusikate tamaa. Maana wakati tunapoomba kuna mapambano ya vita vya kiroho. Maana Mungu anataka akujibu, lakini shetani naye anajaribu kuzuia zile baraka zako. Wakati unaomba, shetani naye pia anainuka kwa ajili ya kuzuia maombi yako. Kwa hivyo ndiposa unaona kwamba kumbe majibu wakati yanachelewa, kuna mapambano makali ya kiroho usioiona na jicho la nje, bali na jicho la ndani. Unaona kwamba kuna mapambano makali ambayo yanajitokeza pale kati ya shetani na Mungu. Maana shetani hatamani kuona ukibarikiwa, shetani hatamani kuona ukiinuliwa, lakini Mungu naye anasema, mwanangu lazima nimuinue, lazima ainuliwe na kubarikiwa. Lakini kwa sababu ya wivu ya shetani atajaribu mbinu zote kupigana ili azuie baraka zako. Lakini Biblia inasema kwamba inatutia motisha na kusema kwamba tusikate tamaa, maana hivi vita vyote ni vya Mungu, bali ushindi ni wetu. Wakati Mungu anashinda vita, ushindi tunapata. Leo hii mtu wa Mungu, taka nikutie moyo nikikwambia kwamba ushindi unao, ushindi tunao. Kwa hivyo tuendelee kunyenyekea mbele zake Mwenyezi Mungu. Kumbe Mungu anachukia kiburi, kumbe Mungu anachukia kujiinua, bali tunyenyekee, naye atatuinua, naye atatuonyesha wazi. Maana tunaomba kisiri, lakini Mungu anaenda kujibu wazi. Usione kwamba adui zako wanakuinda, usije ukawa na hofu, usije ukawa na wasiwasi kwamba maombi yangu hayajajibiwa. Tunaangalia Danieli. Danieli alikuwa na mashaka tele moyoni, alikuwa na hofu moyoni, na hata kimawazo alikuwa nayo, lakini malaika akamgusa, akamwambia kwamba Danieli, yale maombi ile ambayo ulitia mara ya kwanza yaliitikika na Mwenyezi Mungu, yalifika, mwitikio ulifika mbinguni, kwamba Biblia inasema kwamba Mungu husikia mara moja. Kwa hivyo mtu wa Mungu, tusije tukakata tamaa kwa sababu hatujajibiwa. Sijui ni mangapi unapitia mtu wa Mungu, sijui ni hali gani ambayo unapitia siku ya leo, lakini nataka nikutie moyo, nataka nikutie moyo nikikwambia kwamba mtu wa Mungu, Mungu anakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka nimalizie nikikutia moyo kwamba usiogope hali unayopitia mtu wa Mungu. Kama Danieli, tia moyo wako kumtafuta Mungu, jinyenyekeze mbele zake na ujue kuwa maombi yako yalisikika tangu siku ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama jibu halijaonekana, hata kama jibu halijaonekana, hata kama jibu halijajibiwa, bado mbinguni kuna harakati kwa ajili yako. Haleluya. Kwa hivyo kuna harakati ya kupambana kwa ajili yako. Mungu anatengeneza, japokuwa shetani anajaribu kuzuia, lakini ujue kuna harakati ambayo Mungu anatengeneza kwa ajili yako. Siku ya leo, mtu wa Mungu, nataka nikutie moyo, kwambie endelea kutia moyo wako mbele zake Mwenyezi Mungu. Endelea kukaa na kunyenyekea mbele zake Mwenyezi Mungu. Hakika kuna harakati ambayo Mungu anatengeneza kwa ajili ya muujiza wako, kwa ajili ya jibu lako. Kwa hivyo mtu wa Mungu, siku ya leo mimi nataka tu nikutia moyo nikikwambia kwamba Danieli 10:10 hadi 12 inasema ya kwamba usiogope. Haleluya. Mungu anaenda kukutia nguvu katika unyonge wako, katika udhaifu wako, katika ile hali ya hofu yako, katika hali ya kuwa na wasiwasi. Mungu anakutia moyo, anakutia nguvu na anajibu wakati wake unapofika. Maana shetani naye anajaribu mbinu zote aweze kuzuia baraka zako, lakini elewa kwamba kuna harakati mbinguni ambayo inaendelea kwa ajili yako, kwa ajili ya maombi yako, kwa ajili ya muujiza wako, kwa ajili ya uponyaji wako. Sijui ulikuwa unaomba nini, sijui ulikuwa umetarajia nini kupata kwa Mungu, sijui ulikuwa unaomba kwa ajili ya jambo gani, lakini mimi nataka nikutie moyo nikikwambia kwamba Mungu anaandaa baraka zako, hata kama adui zako wanakucheka, hata kama adui zako wanakuwinda usiku na mchana, umeshinda ukiogopa, umeshinda ukijifungia kwa nyumba kwamba mimi hali hii itanimaliza. Nataka nikutie moyo kikwambia kwamba hiyo hali haitakumaliza, haitakumeza. Jitie nguvu mpendwa, jinyenyekeze mbele zake Mwenyezi Mungu, uendelee kumtafuta ukiwa na ukisubiri. Usiwe mtu wa mambio wa maharaka kwamba mimi nimeomba leo nataka. Hapana, muujiza haufanyiki instantly. Muujiza endelea kusubiri, maana kuna wakati mwingine muujiza unaweza kuja kwa haraka, lakini wakati mwingine muujiza unaweza zuiwa. Kwa nini kunazuia? Kwa sababu kuna mapambano makali katika ulimwengu wa kiroho kati ya shetani na Mwenyezi Mungu. Lakini Biblia uzuri inatuhimiza kwamba kuna harakati inaendelea mbinguni kwa ajili ya wewe mtu wa Mungu. Kwa hivyo mimi Nimefurahi kushirikiana na wewe siku ya leo. Naamini ya kwamba kupitia katika kitabu cha Danieli mlango wa 10 mstari wa 10 hadi 12, unaposoma pale, hakika kifungu hicho kinakutia moyo, ukifahamu kwamba Mungu anaendelea kupigana kwa ajili yako. Mungu anaendelea kupigana kwa ajili ya baraka zako, kwa ajili ya uponyaji wako. Siku ya leo jitie nguvu na utangaze kwamba hata kama sijajibiwa leo sitakata tamaa, hata kama sijajibiwa leo sitarudi nyuma, mimi nasonga mbele nikimtumainia Mungu. Oh, Mungu anaenda kukuinua mtu wa Mungu. Kwa hivyo Mungu akubariki, naamini ya kwamba umebarikiwa. Kama umebarikiwa, ingia tu pale comment section, niandikie tu neno amen, na litanitia nguvu na pia itakuwa jambo la baraka. God bless you, ubarikiwe sana, barikiwe sana.